Naam, tuelekee Simiyu na maajabu yake ambapo katibu tawala wa wilaya Bariadi mkoani humo Nicodemus Shirima akishirikiana na jeshi la polisi na raia wema wamefanikiwa kukamata kiwanda bubu cha kutengeneza pombe kali aina ya konyagi na hivyo kuhatarisha afya ya watumiaji. Shuhudia hayo na Pasco Michael.
Shirima anafika katika mtaa wa Budeka kata ya Sima na kusikitishwa na uwepo wa kiwanda bubu, lakini mwonekano wa nyumba hiyo ni makazi ya kawaida. Miezi 4 sasa uzalishaji wa kilevi aina ya konyagi unafanyika.
Unajua ni aibu sana sisi kama viongozi wa eneo hili, kiwanda kiendeshwe bubu kwa miezi zaidi ya 4, halafu hakuna mtu anajua. Baada ya miezi 4 ndio inakuja msamaria mwema anakuja kutoa taarifa, na wakati viongozi tupo. Mtu akisema kwamba viongozi na nyinyi mlishiriki katika kuhujumu, mtasemaje? Lazima sio kweli. Pombe inasambazwa kwa watumiaji, kwa walaji. Watu hawajui kwamba ubora wa hii pombe ni namna gani, lakini watoto wamekula, wamesambaza. Alafu bado katika eneo hakuna mtu anayegundua kwamba hapa kuna kitu kinachofanyika hapa. So, inawezekana kweli kwamba hapa kuna majirani wale ambao wanajua kwenye magodani yao, kwenye store zao wamechukua vinywaji hivi wavisalimishe kwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi au polisi.
Rashidi Zongo ni afisa tarafa ya Ntuzu, anasikitishwa na kitendo hicho na kuahidi kushirikiana na wananchi kuwafichua wahalifu hao.
Wanachukua nembo hadi za TBS ambazo ni bandia, wao sijui hatujui wanazipata wapi. Kwa hiyo wanatengeneza brand kama hii, ukiangalia kwa macho huwezi kugundua kwamba hii ni fake, lakini kumbe hawa wanatengeneza hapa hapa Bariadi. Hawa wanaotengeneza hapa pakeji yao wananunua hizo, wanachukua hizo spirit, wanafanya dilution, wanaweka na maji. Kwa hiyo mwisho wa siku hata vile viwango hawawezi kupata viwango halisi ambavyo konyagi wenyewe wanatengeneza. Kwa hiyo hiki tunakemea na tunaamini tutawafuatilia popote walipo.
Hali hii kwa kweli hata mimi kwanza imenisikitisha kwa sababu tumekuta kiwanda ambacho kwa kweli tulikuwa hatukielewi.
Mmoja wa majirani Zablon Matondo anashuhudia zoezi la upekuzi lililofanywa na jeshi la polisi katika nyumba hiyo.
Na tulikuta pipa zenye spiriti pipa mbili, na kwa kule nje kulikuwa na pipa moja na pipa moja kuna debe moja ambalo ilikuwa tayari limeshatengenezwa pombe ambayo ilikuwa inasubiri kufungwa ndani ya package. Maboksi ya konyagi ndogo yaliyokwishaandaliwa tayari, idadi ya boksi hizo ilikuwa kama 39.
Pasco Michael, TBC Bariadi.